Nimeona andiko la mama yake Aziz Ki likitambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hajafurahishwa na mtoto wake kufunga ndoa hapa Tanzania, na anadai kwamba uongozi wa Young Africans ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said umemsaidia Aziz Ki kufunga ndoa ili aendelee kubakia Tanzania, kitu ambacho kidogo kimenipa maswali ya kujiuliza mawili matatu. Ukumbuke hapa katikati kulikuwa kuna sakata la wachezaji mbalimbali kubadilishwa uraia kuwa wa Tanzania ambao wanatoka kwenye mataifa mbalimbali, na kama unakumbuka miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa kabisa kwamba tayari wamepewa vibali vya uraia wa Tanzania ni pamoja na Arthur Josephat Bada, Emmanuel Kayeke ambao hawa ni wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Lakini pia kwenye utaratibu wa kubadili uraia, unajua ukishakuwa na mke sehemu fulani au mwanamke akishakuwa na mume kwenye taifa fulani, kidogo mchakato wake wa kubadili uraia unakuwa ni mwepesi sana, kwa sababu anakutambulisha kama mme wake au kama mke wake. Maanake hata kupata uraia inakuwa ni rahisi. Ina maana Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kupata uraia wa Tanzania kupitia Hamisa Mobeto kwa sababu tayari ni mke wake na mke wake anaishi Tanzania. Kwa hiyo Hamisa anaweza kumsaidia Aziz Ki kupata uraia, maanake yeye anaweza kwenda kuomba uraia wa mume wake Stephane Aziz Ki, kitu ambacho mamake hajapendezwa nacho. Na kwenye ile andiko ambalo linatembea kwenye mitandao ya kijamii, mamake anasema kwamba mwanangu ametafutiwa mke kwa sababu ya wanataka aendelee kubaki Tanzania, na huyo ni mwanangu, na hapo alipo sio yeye, ameshinikizwa tu na baadhi ya watu, kitu ambacho pia kimenipa maswali mawili matatu kwamba kama Aziz Ki amefunga ndoa bila kuwashirikisha wazazi wake, hii imekaaje? Ina maana uongozi wa Yanga ndio ambao umeratibu hilo swala, na of course ukitazama hata jinsi tukio lilivyokuwa, of course Engineer Hersi ndo ameonekana zaidi kuwa mbele na kuzungumza zaidi kuliko hata ndugu wa Stephane Aziz Ki. Na of course hata ukiangalia taratibu zote ambazo zimehusishwa, unaona watu wa karibu na Aziz Ki sio ndugu zake wa kuzaliwa naye, ila ni wachezaji wa Young Africans na baadhi ya viongozi wa Young Africans akiwemo afisa habari, ndio watu ambao kidogo hapo wanaonekana kama ni ndugu wa Stephane Aziz Ki. Maanake inaonekana kabisa kwamba ni swala ambalo limejadiliwa kwenye club, ila sio swala ambalo limejadiliwa kifamilia. Ina maana mchakato wa Azizi kumoa Hamisa ni mchakato ambao umeratibiwa na klabu ya Young Africans, na ndio maana tumeona hata watu ambao wameingia pale kama ndugu wa Stephane Aziz Ki ni wachezaji wa Yanga, kina Pacome, kina Yao Kouassi Attohoula na watu na wachezaji wengine ambao wamepata nafasi ya kutokea kwenye ile tukio. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kwenye ule mchakato wa kubadili uraia inawezekana Yanga wanataka kumtumia Hamisa Mobeto kumbadilisha Aziz Ki uraia, inawezekana kwa sababu Azizi anaweza kuwa raia wa Tanzania, na akishakuwa raia wa Tanzania maana yake pia ataondolewa kwenye ile ada ya malipo ya wachezaji wa kigeni na kutakuwa kuna urahisi wa kumsajili na kuna wa kuendelea kumbakisha Tanzania. Inawezekana, nimewaza tu, ingawa sisemi kwamba mawazo yangu ni lazima yawe yanafanana na ukweli. Haya ni mawazo tu ambayo nimewaza kwamba inawezekana Yanga wanataka kumbadili Azizi uraia kupitia Hamisa Mobeto. Lakini pia inawezekana pia Azizi mwenyewe ameamua kufunga ndoa bila kuwashirikisha wazazi wake, inawezekana. Lakini kwa nini wazazi wake wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii? Ni kwa sababu wao pia hawajashirikishwa moja kwa moja kwenye ndoa au harusi ya Stephane Aziz Ki, kitu ambacho sio sawa. Ukioa na hujapata baraka za wazazi, ni rahisi sana ile ndoa kuharibika, lakini pia ni rahisi pia kupata matatizo, na ukipata matatizo ni ngumu pia kupata msaada kwa wazazi wako, kwa sababu haujawashirikisha wakati ambao unaenda kufunga ndoa. Swala la kujiuliza ni kwamba Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi Said wamepata wapi nguvu ya kusimamia utaratibu wa harusi na ndoa ya Stephane Aziz Ki? Inawezekana Aziz Ki mwenyewe kaamua kwamba wafunge ndoa, inawezekana yeye mwenyewe ndo ameamua, lakini katika utaratibu wa kawaida ukiwa kama mzazi ni lazima pia wazazi wa mtu ambaye anafunga ndoa waweze kujua na wazazi wa mtu ambaye anaolewa pia waweze kujua. Lakini kwa malalamiko ambayo yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonekana kwamba wazazi wa Stephane Aziz Ki hawajashirikishwa hilo swala, na ndio maana wamekuja front kulalamika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa mjadala hapo unabaki kwa kama Azizi amefunga ndoa bila wazazi wake kujua, nini ambacho kitaenda kutokea. Sisi tunabaki kutazama kile ambacho kinaweza kwenda kutokea, lakini pia hii inaweza kupelekea Hata kiwango cha Stephane Aziz Ki kushuka, kwa sababu ukishakuwa unafanya kazi fulani na wazazi wako hawajabariki, hawajakupa ile baraka au hawana furaha na kile ambacho umekifanya, manake vitu vyako vingi vinaweza kwenda kombo. Kwa hiyo tusije tukashangaa pia kuona kiwango cha Stephane Aziz Ki kikishuka kutokana na kuoa bila taarifa au bila baraka za wazazi wake. Hili ni jambo ambalo linaweza lisiwe ni key factor sana au isiwe fact sana, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza wakati mwingine kusababisha kiwango cha mchezaji kushuka au performance ya mtu fulani kwenye kazi fulani kushuka. Wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye riziki za maisha yetu. Kwa hiyo ikitokea sasa kuna jambo linaenda tofauti na wazazi wanaenda tofauti, kuna jambo ambalo linaonekana kwa ni tofauti kwa wazazi, ni rahisi kupata matatizo ambayo pia wakati mwingine ili yaweze kuishi inabidi pia urudi kwa wazazi ukawaombe msamaha na vitu vingine kama hivyo. So kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Stephane Aziz Ki na klabu ya Young Africans ni jambo ambalo klabu wameamua kulibariki na rais wa klabu wameamua kusimamia hilo swala. Wamelipa ng'ombe, wamelipa mahari ya kwenye fedha na ng'ombe. Ni kitu kizuri ambacho wamekifanya, lakini sio kitu ambacho kina afya kwenye maisha ya Stephane Aziz Ki. Nafikiri walipaswa kuwashirikisha wazazi wake na wabariki hilo swala ili aweze kwenda kusimamia mchakato wa ndoa na mambo mengine yaende vizuri. Azizi hajawa na kiwango kizuri msimu huu, hakuanza vizuri kama ambavyo alianza msimu uliopita. Inawezekana yote ni kwa sababu ya kuwaza zaidi kuhusu na ndoa yake na Hamisa, inawezekana. Lakini pia hata ukitazama namna ambavyo anacheza msimu huu, of course Yanga nzima pia inayumba, haijawa na ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita, lakini kuna kitu kinaonekana kimepungua kwenye miguu yake. So far so good, sisi yetu ni macho, tunapaswa kukaa na kuangalia nini ambacho kitaenda kutokea kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, lakini pia kati ya Aziz Ki na wazazi wake, kwa sababu mitandao siku zote haiongopi, yani mitandao siku zote itaweka vitu bayana. Kwa hiyo ule ugomvi wa Azizi na mama yake kama ni kweli kama unaonekana kwenye mitandao ya kijamii, tutakuja kuona huko baadaye kwamba matokeo yake itakuwa ni nini, lakini kwa hivi sasa sisi tunaangalia tu kile ambacho kinaweza kikawa kile ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini usisahau kusubscribe, endelea kubaki hapa Ngereza TV, utapata update mbalimbali kuhusu na uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo. Lakini pia kila baada ya mechi kumalizika utakutana na uchambuzi hapa, iwe mechi ya Simba au ya Yanga au mechi yoyote ile ambayo ni kubwa, utapata uchambuzi wa kina kabisa. Mimi ni Alex Ngereza, subscribe channel hii hapa ili uweze kupata kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali za kuhusiana na michezo ya mbalimbali duniani.